Hey guys, mambo vipi? It's me, your one and only Madam Etta, na siku ya leo nimekuletea new trick. Nitakufundisha namna gani una create color halftone katika Adobe Photoshop. Hatua ya kwanza, open your image in Adobe Photoshop. Then nenda kwenye image mode, chagua grayscale. Kiujumbe kama hiko kita pop up, chagua discard. Utaona rangi ya picha yako imebadilika na kuwa grayscale. Then nenda ka click image, chagua mode, then chagua bitmap. Bitmap dialog box itatokea, set resolution kwa 72, then kwenye method chagua halftone screen, then click OK. Halftone screen dialog box itatokea. Hatua ya kwanza, set frequency. Frequency kazi yake ni kucontrol amount of dots ambazo zitatokea kwenye picha yako. Pia unaweza ukaset angles. Angles kazi yake ni kucontrol the direction of the rows of the dot. Pia unaweza ukaweka shapes, ukachagua either it is circle, star or square. Then click OK to apply the effect. Then image yako itaonekana kama hivi na dot dots kama zile picha za zamani. So this halftone effect inaipa ile image yako muonekano wa vintage or old images kama zile technique za zamani ambazo walikuwa wanatumia kwa ajili ya kuprint magazines, comics book na kadhalika. Kuiongezea zaidi picha yako baada ya kuweka color halftone, unaweza ukaiwekea rangi. So hizi ni hatua za kufuata ambazo unaweza kuifanya your color halftone to be more colorful. Change image mode to grayscale, then change again image mode kwenda kwenye RGB color ili tuweze kupata rangi. Baada ya hapo, click gradient tool. Hakikisha gradient unayoichagua iko na color. Pia unaweza ukachagua preset gradient yenye color, then ukaenda ukachange color of your own. Then drag the tool over the picture as you can see, yani chora kale kamstari. For a vertical gradient, drag from left to right, while for horizontal gradient, drag from up to down. Kujifunza zaidi njia nyingine za kucreate color halftone, subscribe to this YouTube channel and stay tuned. For more graphics design tips and tricks, follow my social media, subscribe to my YouTube channel, like, comment, save and share. Thank you for watching, guys.